Michezo yote hapa nchini ni kwamba imesitishwa kwa mujibu wa serikali ya awamu ya tano kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyetangaza kuhusiana na kusitishwa kwa shughuli mbalimbali zinazokusanya ama zinazoleta makusanyo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mwelekeo ambao umekuwepo kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja pia na kujua namna gani ambavyo michezo yote imesimamishwa hapa nchini kutokana na agizo la serikali, ikiwa ni sehemu pia ya kupambana na virusi vya korona ambavyo vimekuwa ni hatari zaidi kwa sasa duniani. Mpaka kufikia siku zilizopita mchana, Tanzania ilikuwa imetengeneza visa sita, Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha, ikiwa ni maeneo ambayo yameweza kukumbwa, lakini watu maarufu kama Mwana FA pamoja na Sallam SK akiwa ni meneja wa Diamond Platnumz pia ametajwa kuwa miongoni mwa watu waliokutwa na virusi hivyo vya corona. Baada ya agizo hilo, kocha wa Young Africans Luc Eymael aliwapumzisha mastaa wake akiwemo Ditram Nchimbi pamoja na Bernard Morrison na wengine, lakini watakuwa chini ya uangalizi mkali na wapewe maagizo mazito ambayo wataelekeza pia ama wataweza kuyafuatilia kwa sababu watakuwa kwenye wakati mgumu ambako wameliambia vyombo vya habari kuhusiana na kile kinachoendelea. Kocha wa viungo Redon Baden ambako aliwapatia ratiba ya aina mazoezi ya wachezaji wote ambao wanatakiwa kufanya kwa kipindi hichi ambacho wakiwa majumbani kwao, lakini ratiba ya chakula ambacho wanatakiwa kula, ratiba ya kuishi na maana muda wa kufanya mazoezi na mambo mengine ya msingi. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ni kweli kwamba ratiba zimebadilika kwa mujibu wa vilabu mbalimbali kutokana na serikali kutoa tamko kwamba ligi isimamishwe na kuweza kushuhudia kwa siku 30 kama mambo yatakwenda vilivyo ama yatakwenda mrama. Lakini baada ya hapo ni kwamba hakutakuwa tukiwasiliana kupitia video za WhatsApp, tutakuwa tukiwasiliana kupitia video za WhatsApp ili kuangalia maendeleo ya kila mchezaji, kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa wakati huu. Ni kama itatokea kuna ambaye atafanya tofauti na hivyo tutagundua, kwani anaweza kuongezeka uzito au kiwango chake kitapungua, jambo ambalo pia anatakiwa kutupa maelekezo ya kutosha kwa nini imekuwa hivyo, alisema Luc Eymael ambaye amewaambia uongozi hivi karibuni umtafutie David Molinga timu ya kucheza msimu ujao, kwani ustaa wake unamchosha. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa suspended na huenda akaondoka nchini Tanzania, lakini pia katika klabu ya Young Africans asiendelee tena kuwamo kama sehemu ya wachezaji kutokana na jinsi ambavyo mipango ya mwalimu imekaa. Zoezi hilo la kumfuatilia kila mchezaji wakati huu hata mimi nitalifanya nikisaidiana na mwenzangu kocha wa viungo mazoezi pamoja na mtaalamu wetu wa misuli ili kufahamu maendeleo ya kila mchezaji na ambao anatakiwa kufanya mpaka pale ambapo kutakuja kukutana tena. Alisisitiza hayo Luc Eymael wakati kuongeza mkataba mpaka pale ambako tutakuja kukutana. Hayo aliendelea kusisitiza, lakini kuongeza kwake ambako anasema anataka wachezaji wake wawe fiti kwa vile pia anajua wakirudi ratiba itakuwa ngumu na watakutana na katika robo finali ya kombe la FA. Wachezaji na benchi la ufundi, kila mmoja anatakiwa huko alipo ajikinge, huwa makini dhidi ya maambukizi haya ya ugonjwa wa corona, alisema Luc Eymael ambaye mambo yakienda vizuri yeye mwenyewe ni kwamba ameondoka kuelekea kwao Ubelgiji na kupata muda wa kupumzika na familia yake, lakini msaidizi wake Baden ambaye naye atakwenda kwao Afrika ya Kusini. Simba na ubingwa lenyewe naangalia kwa kiasi gani kwamba Young Africans kipindi hichi ambacho ni kama mambo yamesitishwa, lakini Simba wenyewe wanakomaa na kuhitaji ubingwa wao licha ya kwamba na wao pia wamevunja kambi na wachezaji wako tofauti tofauti. Simba ina nafasi kubwa sana ya kutoa ubingwa kutokana na takwimu zilivyo, lakini mambo mbalimbali uongozi ulikutana na kuangalia njia sahihi ya kuwalinda wachezaji wao kuhakikisha watakuwa fiti ili wasitoke kwenye njia ya kombe ambalo Azam Football Club inalinyemelea wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Mbali na kujadili corona kwenye kikao hicho, lakini ishu nyingi ilikuwa ni kutumia kipindi kifupi kufanya mawasiliano na vichwa kadhaa ambavyo vimepanga kuongezewa mkataba kwenye usajili mpya tayari kwa michuano ya kimataifa iliyoanza ambayo inaanza Agosti mwaka huu, kama CAF itatoa maelekezo mapya kuhusiana na hilo, lakini wachezaji wote wa Simba Wameambiwa watatumiwa utaratibu nini cha kufanya kupitia kwenye kundi lao la WhatsApp. Lakini wachezaji wa kikosi cha Simba mara baada ya kumaliza mazoezi siku iliyopita ilikuwa Jumatano asubuhi, waliruhusiwa kuvunja kambi mazoezini. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa yeye amesema wana ama wamewahitaji viongozi wa timu hiyo ama timu zao kwa maana ya wanawake, vijana na wakubwa walikuwa na kikao ambako kizito jana jioni watatoa pia mwongozo kuhusiana na hilo. Lakini Thabit Zakaria ambaye ni afisa habari wa Azam mpya anasema kwamba kambi za timu zote kuanzia za vijana chini ya miaka umri wa miaka 17, 20 wakubwa na zimevunjwa pia, ambako anasema wakubwa tumewaruhusu kila mmoja kwenda nyumbani kwake, tutajua jinsi ya kuwasiliana nao kwa tatizo hili la virusi vya korona ambalo limechukua nafasi, na kwa sasa hivi ni kwamba ni moja kati ya sababu inayozungumzwa ulimwenguni kote kwa kiasi kikubwa kuhusiana na namna ilivyochukua nafasi. Inajadiliwa kila kona kujua namna gani, jinsi gani mambo mbalimbali yanavyokwenda, ikiwa ni pamoja na ratiba na mengine mbalimbali. Lakini kocha amesafiri, nazungumzia Luc Eymael kuelekea Ubelgiji, ikiwa ni katika mapumziko, lakini pia akidai anaondoka akiwa anajua fika kuna maambukizi ya virusi vya korona, kwa hiyo atajikinga ili kuhakikisha anarejea vyema kuelekeza ama kuendelea na gurudumu hilo ambalo kama mambo yatakwenda vizuri na hakutokuwa na mabadiliko yote, huenda kukawa na mwendelezo mzuri pale Aprili 2021, watu wakawa wamerejea katika hali zao na mambo yakakaa vizuri. Nina uzoefu mkubwa na soka la Afrika kwa kuwa nimefundisha zaidi nchi tano, nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana. Haya ni maneno ya Luc Eymael. Ukisikia kocha Luc Eymael, kwangu Afrika ndo nyumbani. Namba 2 mara baada ya Ubelgiji, nimepata nafasi nyingi sana kuzungumza na kuchambua mambo kadhaa katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa Tanzania hii ni mara ya kwanza. Tanzania ni nchi ya kwanza ambayo naendelea kujifunza mambo mengi sana. Ninaona naweza kusema ni mambo magumu ninayokutana nayo, lakini yale yaliyoniimarisha kujua ninafanya jambo gani wakati nikiwa katika mataifa mengine iliweza pia kuniweka vizuri. Nilitaka kuja Young Africans takriban miaka 4 au 5 iliyopita, lakini haikutokea. Mara baada ya hapo nikaendelea na maisha mengine nikifanya kazi katika nchi nyingi barani Afrika, lakini kwangu Afrika Mashariki tayari nimefanya kazi katika nchi 4 kwa maana ya DR Congo, Rwanda, Kenya na sasa Tanzania. Kabla nilikuwa Gabon, Afrika ya Kusini, ambako naweza kusema nimeona kuna tofauti kidogo. Tokea nimekuja Tanzania kuna mambo kadhaa ambayo naona hayana tofauti na nchi za Afrika niliyopita, lakini yapo yale ambayo ninaona yana tofauti na ningependeza kuona yanafanyiwa mabadiliko makubwa ili kuleta mabadiliko na kuwa katika mpira hasa viwanjani. Kilio changu ni viwanja, kwa kuwa umenipa wakati mgumu sana, kwa sababu kama ukicheza katika uwanja mzuri basi itakuwa Dar es Salaam, jambo ambalo sio sahihi hata kidogo. Ile iliwahi kunikuta wakati nikiwa DR Congo, wakati naifundisha AS Vita. Mtacheza mechi vizuri kwa kuwa ushindani hali ya juu pale mnapokuwa mnacheza pale Kinshasa. Baadaye utasafiri na kwenda Lubumbashi, kwenda kuivaa TP Mazembe, napo mambo ni mazuri sana na anacheza vizuri katika kiwango bora na hata kwenye uwanja mzuri vya nyumbani, vya kubadilishia nguo, vyumba vyake viko vizuri, lakini katika kiwango bora kabisa. Ajabu ilikuwa ni kwenda katika baadhi ya miji unachanganyikiwa, hata sehemu ya kubadilishia nguo ni shida. Unaambiwa hapa ndio vyumba vya kubadilishia nguo, ukiangalia hauwezi ukaamini namna hali ilivyo. Wakati mwingine ni hema tu limewekwa, jambo ambalo sio sahihi na FIFA haikubaliani na mambo haya. Mwaka 2010 na 2011 nakumbuka ilikuwa ni Gabon, nako ilikuwa hivi hivi, hakuna sehemu ya kubadilishia nguo wakati mwingine. Lakini sasa hii ni Tanzania, huu ni mwaka 2020, mambo hayapaswi kuwa vile vile. Hii si jambo sahihi la lazima lifanyiwe kazi. Kwa kweli tunatakiwa maendeleo ya mpira. Hivi juzi nilisafiri na timu kwenda kucheza mechi dhidi ya Namungo. Hakika haikuwa sahihi hata kidogo. Wakati mwingine unaweza kuwalaumu wachezaji, lakini kuna mazingira unalazimika kuwaonea huruma. Kuna wakati tukiwa njiani unashangazwa kabisa na hali ilivyo, maana hauwezi ukatulia kwenye kiti angalau kwa dakika moja, mnarushwa vibaya. Barabara mbovu sijawahi kuona. Tulikuwa tukirushwa rushwa sana, tulifika tukiwa tumechoka sana. Kwangu lilikuwa ni jambo jingine jipya la kujifunza katika maana ya wachezaji na kucheza wakati wa kiwango kizuri. Anatarajia litokea, lakini haiwezi kuwa 100%. Ukiachana na uchovu barabarani, uwanja unakwenda kucheza ukiwa nje unaonekana ni mzuri, lakini ukiingia ndani mpira unadunda dunda, utafikiri unakaanga popcorn.
Vipi mnaweza kucheza katika kiwango kizuri? Kiwango kizuri kinabaki jijini Dar es Salaam pekee. Mara baada ya hapo viwanja vichache sana. Hili ni jambo sahihi hata kidogo, si sahihi hata kidogo kuwa mpira hauwezi kukua kwa kupitia Dar es Salaam pekee, huku sehemu nyingine zozote zikiwa na kiwango kibovu. Kitu ambacho watu wanaweza kujifunza ni kwamba mimi ni kocha wa klabu na sehemu ya maendeleo ya mpira wa Tanzania. Hili jambo lazima watu wote waelewe kuwa ninafundisha wachezaji wa Kitanzania na kama kocha nilitaka kukuza kiwango chao. Ninapokuza kiwango chao kikipanda, maana yake ninaisaidia Tanzania kuwa na wachezaji bora kabisa. Angalia ninapokuja idadi ya wachezaji wa Young Africans imeongezeka kwenda kwenye timu ya taifa. Binafsi najivunia kwa kazi nzuri kama kocha, ukiwa wachezaji wengi zaidi katika timu ya taifa wanakwenda kufika hadi 7, si jambo dogo. Maana yake kuna viwango vya wachezaji wako vimekuwa na wamekwenda kwenye timu ya taifa, wanapata morali zaidi ya kufanya vyema. Najua sita ama utakuwa na hamu ya kusikia nikizungumza mengi kuhusiana na mpira wa Tanzania ambao naendelea kujifunza mengi. Kesho nazungumzia wakati mambo yakiendelea vizuri, kwa maana kwamba hii leo kati anazungumza swala la kuhusiana na namna ambavyo tumekuwa tukipambana, mambo yanakwenda nachotaka. Mara baadaye ni na pia kuhusiana na mechi yetu dhidi ya Simba ilivyokuwa, mengi tuliyazungumza, mengi niliyazungumza na nikipata wasaa mwingine nitaendelea kuzungumza pia kuhusiana na jinsi ambavyo naamini katika falsafa na mbinu zangu kubwa zaidi. Naamini pia kuna wakati utafika mambo yatakuwa vizuri, lakini yote kwa yote lazima tuyasemee ili kuweza kufika katika wakati mzuri. Haya ni maneno ya Luc Eymael, kocha mkuu wa Young Africans, mara baada ya serikali kutangaza kusimamishwa kwa ligi kuu Tanzania bara VPL. Yeye ameweza kuvunja kambi na kuruhusu wachezaji wake kila mtu kwenda kwa upande wake, lakini akidai atakuwa anafuatilia kwa programu alizopeana, lakini yeye anasafiri kuelekea Ubelgiji kwenda kupata mapumziko kwa siku kadhaa kabla ya kurejea pale ambako atapata update zingine ama maelekezo mengine kutoka kwa serikali, lakini pia kutoka kwa uongozi wa Young Africans kuhusiana na kile ambacho huenda kikaendelea au kuchukua nafasi kuendana na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote kimichezo, lakini pia mengine mbalimbali, uchambuzi ya habari, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale yanayochukua nafasi ulimwenguni kote. Mimi naitwa Kevin Nova, karibu sana kesho na subscribe. Mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapokea taarifa hizi zote bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zimechambuliwa kwa kina, maelezo, lakini habari zake pia zinaeleweka na ziko vizuri. Acha maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kuendana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa.